Ni wiki ya utunzaji, uzalishaji na uendelezaji wa mazingira kwa kampuni ya Dangote iliyoanza kuadhimishwa Oktoba 24 mwaka huu, ikiwa ni kupambana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tunaweza tukatumia vizuri for sustainable development. Na actually anything it will be used sustainably utapata matokeo mazuri.
Ofisa mazingira wa kiwanda cha Dangote Mohamed Bakari anaeleza juu ya zoezi la upandaji miti pamoja na ushirikiano wao na TFS katika kampeni hiyo.
Lakini vile vile mikoko tunajua ni kitu kikubwa sana kwa sisi watu wa mazingira, kwa sababu tunajua inasaidia sana kupunguza hali ya carbon dioxide ambayo inakuwepo kwenye hewa, na vile vile inatusaidia kuongeza oxygen kwenye hewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatusaidia sana. Kama Dangote Cement tunajua katika process ya kuzalisha cement tuna emit carbon dioxide. Kwa hiyo lazima tuwe na initiatives za kuhakikisha kwamba tunapunguza kiwango cha carbon dioxide ambayo inakuwepo kwenye mazingira yetu, na hii ndio sababu kubwa pia ya kutufanya tujiunge na watu wa TFS kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapanda mikoko ambayo inatija katika kupunguza carbon dioxide kwenye hewa.
Kwa hiyo lengo kubwa leo tutapanda mikoko kwa eneo ambalo kati ya hekta 1 mpaka hekta 2. Tutatumia miche karibia 3000 hadi 4000 au 5000. Kwa hiyo ukiangalia eneo letu hili, hii eneo la mikoko linakuwa katika ukanda huu wa bahari. Kwa hiyo pembeni pembeni mwa bahari huku ndo utaikuta misitu ya mikoko. Lakini pia hii mikoko tunaadhimisha siku hii kwa ajili ya kupanda mikoko kutokana na faida zake nyingi ambazo zimeelezewa nyingine, lakini pia vile vile kikubwa zaidi hii mikoko ni swala la unyonyaji wa hii hewa ukaa carbon.
Zoezi hilo likapata baraka za uongozi wa kijiji cha Namgogoli chini ya mwenyekiti Hamisi Hamba, ambaye amepongeza hatua hiyo na kuomba iwe endelevu.
Kwa hiyo na niwapongeze watu wa Dangote kwa kukumbuka huu mpango, kwa sababu huu mpango ni mpango mzuri sana, kwa sababu hii miti ya mikoko ina mambo mengi. Kwanza inachukua hewa chafu, inatunza sana hewa chafu. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuhifadhi miti ya mikoko katika eneo hili la Mbae ndani ya kijiji cha Namgogoli. Na vile vile niwashukuru wajumbe wangu wa kamati ya maliasili Namgogoli kwa kushirikiana na watu wa Dangote katika zoezi hili la upandaji wa miti. Na niwaombe watu wa Dangote ili zoezi lisiishie leo tu, liwe endelevu.
Tuna faida kama inatokea jengo la serikali kijijini, wanakuja wanatuomba, wanakamatwa maliasili, wanakata kibali, tunawasaidia kwa labda inatakiwa miti ile, wanajenga jengo la serikali. Wanapofika serikali wakitukumbuka, ndo tunabomoa ile miti ile, wanatuletea laki, wanatuletea tufali. Kwa hiyo ndo faida ya mikoko, ndo maana tunaitunza.
Uongozi wa kiwanda cha Dangote unaendelea na kampeni ya uendelezaji mazingira sambamba na kupita mashuleni kuhamasisha utunzaji wa mazingira pamoja na kugawa vifaa vya kutunza mazingira. Naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.